Akasema amekula hasara yule ambaye ana wazee wake wawili na hawakuelewana mpaka wazee wakaondoka katika ulimwengu. Hakuelewana na wazee wake. Leo wanawake wangapi wanagombana na mama zao eti kwa sababu yeye amejiona kwamba ndo mzuri. Anafika muda anamwambia mama yake kwamba mimi wewe huwezi kunizaa kama wewe, sijui ilikuwaje. Mama analia maskini, anamlilia mwanawe, e, mwanangu hasara iliyoje! Mimi sitaki kukaa na mama kama wewe, ushaniharibia bahati zangu ngapi? Eti mama kaharibu bahati za mtoto. Mtoto kajiona ana kiuno kikubwa kuliko cha mama yake. Mtoto kajiona ana macho mazuri. Mtoto amejiona kwamba yeye mwembamba, amekuwa anapendwa sana na wanaume mafisadi. Akivaa kanzu inamkaa, lakini na moto utamkaa. Hushindana na mama yake sasa. Maana sasa hivi kuna magomvi ya mtu na mke mwenziwe na magomvi mama na mwanaye wa kike. Siku zote haya mambo haya hivi sasa hivi yamekuwa sasa hivi ndo kama fainali sasa. Mashindano ya mama na mwanawe mwari. We! Au hata kama si mwari mjane. Sikilizie. Mapambano ndani ya nyumba. Na kama baba hakukaa uzuri naye ataingia fitna. Ndo baadhi ya mama huwa wametungwa shemere na watoto wakawaridhia. Basi tena unaiona mama jitu zima linachukuliwa bwawani. Linaenda chezeshwa ngoma matarabu na mwanawe wa kike. Yote ile anamuendesha mbio mtoto wake wa kike. Akisikia sauti ya mtoto wake wa kike moyo unampiga. Nini tena Asma? Ah, mama nilikuwa nakwambia twende motoni. Haya. Anakuwa yuko rahisi haya. Anaridhia watoto. Ni katika dalili ya kiyama, mtu mzima mtoto kuota kongwe. Yule mtoto akaota kongwe akawa kama mtu mzima. Na mtu mzima ndo akawa yeye ndo anaridhia mtoto. Ndo hivi sasa baadhi ya kina mama wengine wanawapenda watoto wao wari mpaka anakuja kuchukuliwa kwa Vespa hapo. Ikija tu yeye ndo msemaji kakaa pale katandika maguu, hawezi tena, kashazeeka. Asma toka mwenzio kashakuja. Wako akiondoka pale anaachiwa shilingi 2000. Kaka pale mate yake hayawezi. Po. Chukua 2000 anatia ndani. Kaja kijana anafunguo hivi chungu mzima, wala banda hana, hata la mbuzi hana, banda la mbuzi lile pia hana. Hajulikani anafanya kazi wapi. Kaja pale kivespa kaazima mafuta ya shilingi 2000. Na mwanao hajijui. Anatoka kibuno kama nzi kashakaa. Tendo kaja na akikaa tena hujibenu mwangi na kaka radi uchafu nchi hii balaa. Alafu Waislamu sie toto nyusi hana, mtoto mdogo nyusi hana. Nyusi hana, nywele kama doriani. Hawa watu ndo maendeleo hayo. Haya yote yanafanyika. Sasa tujitahidini sana